Leo tunakutana tukiwa tumekamilisha miaka miwili tu ya uongozi wa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan. Ndio kwa sababu tunakagua miradi yote ambayo imetekelezwa ndani ya kipindi cha miaka miwili, hili jengo hapa likiwemo. Dr. Samia oye! Mheshimiwa Nyongo oye! Mheshimiwa Mashimba Ndaki oye! Wana Maswa, nimepita kwenye jengo hili zuri kwa muonekano, limejaa vifaa tayari kwa kutoa huduma, na kwa bahati nzuri lishaanza kutoa huduma. Nilikuwa nauliza huku ndani, hili ni jengo la dharura, niambieni dharura gani zinajitokeza hapa? Sisi tunajua jengo hili, Mheshimiwa Nyongo pamoja na Mheshimiwa Mashimba walikuwa wanazungumzia kwamba wilaya yetu ni mapito ya abiria wanaotoka Shinyanga kwenda makao makuu ya mkoa wetu, lakini wanaotoka mkoani kwenda Shinyanga hata kama wanaenda Tabora. Kwa hiyo panahitaji jengo la dharura, ndio kwa sababu leo liko hapa. Wana Maswa, nimemsikia daktari mkuu akisema dharura nyingi tunazopata hapa, pamoja na wakina mama wajawazito ambao zamani walikuwa hawawezi kupata huduma za haraka haraka, leo wana Maswa wakina mama safi kabisa hapa likitokea la kutokea. Lakini lazima tuangalie hizo ajali zinatokea wapi. Sisi tupate dharura hizi za wagonjwa ambao anaumwa ghafla, analetwa hapa, anaangaliwa kwa haraka haraka ili apelekwe kwa daktari anayehusika na matibabu. Mama mjamzito imejitokeza ghafla, amekimbizwa haraka sana, hapa ndio mahali pa kufikia, anaenda huko. Basi na magonjwa mengine ya kawaida.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, jengo hili la Maswa ni mkombozi mkubwa wa matibabu ya dharura kwa wananchi wa Maswa ambao walilazimika kwenda aidha hospitali ya mkoa kule Nyaumata, Simiyu, Bariadi au walazimika kwenda Bugando kule Mwanza. Lakini kwa mapenzi makubwa ya serikali yetu imesogeza huduma hii ya afya muhimu kwa wananchi wa Maswa kwa kujenga jengo hili la wagonjwa wa dharura. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ulivyojionea, jengo hili lina vifaa tiba vyote vya kisasa, lina vifaa vya kusaidia kupumua wagonjwa, lina vifaa vya kusaidia kupiga x-ray. Mgonjwa ukiingia hapa huna sababu ya kubebwa kwenda chumba cha x-ray kule, unapigwa x-ray hapa hapa ndani, unasaidiwa kupumua hapa ndani, unapata matibabu yote ya muhimu hapa ndani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jengo hili ni kati ya majengo 80 yaliyojengwa nchini kote, na katika mkoa wa Simiyu ni majengo matatu. Katika wilaya hii ya Maswa imejengwa wilaya ya Bariadi vijijini, lakini limejengwa katika wilaya ya Itilima. Lakini jengo lingine la wagonjwa mahututi limejengwa katika wilaya ya Meatu. Maswa wewe!